Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
What's up guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Anita. I hope guys mko poa. Pia mko poa. Thank you for the love, for the support. Tunafurahia tena zaidi. So guys, ni asubuhi and venye tu niliwaambia jana usiku after kutoka live, leo tunaanza mission ya kuwatafuta and na nikasema I need backup. So nagoja ofisa akuje tuweze kujua tunaanza wapi tumalizie wapi. So pesa bado hazikutosha, hata hazikufika dhao. So after kulipa Uber. So guys, naona tukienda na za barabara and I hope guys mtabidi tuelewane because sisi kutaka kwetu kutembea na gari za barabara. So tutabidi tu tutembee na za barabara. Hata tukichukua tu good hours tukufika, borake tufike and tuweze kuanza kazi, si ndio? So I hope pia mmetushikilia na maombi na I hope guys tutabidi tuendelee tu hivyo hivyo, si ndio? So I hope pia tukiendelea msisahau kusubscribe kwa YouTube ya Senior Dave. Msichoke kusubscribe even if hakuna video ina uploadiwa, msi unsubscribe please. So hebu nipigie, nichukue nini kidogo tu ninunulie credit. So guys, nimeambia director wangu, unajua ni mniu, lazima ajaribu akionyeshwa mambo venye inaendelea kwa studio na Collins sasa. So hebu anibaie credit tukiweza kuendelea. So we sijui nianza wapi nimalizie wapi, but everything I know itakuwa sawa. Okay. So guys, hebu tupigie, iko wapi hiyo namba? Yeah, this one. Tumuulize kwenye amefika, si ndio guys? Tumuulize kwenye amefika ndivyo tuweze ku Hello, habari yako mkubwa?
Hello. Mzuri mzuri.
Umefika wapi? Na umefika kwa studio?
Ndio naingia, hata niko hapa kwa stairs.
Oh, sawa sawa.
Ndio kuna soja hapa ananisumbua.
Hebu jaribu kuongea na yeye ama ushaingia bado?
Kama utakuja muongee naye, ndio sasa huyu hata ananikasirisha.
Huyo wa stairs ama huyo wa gate?
Huyu hapa kwa stairs.
Hebu mwambie unakuja kwa Senior Dave kwa studio.
Anajua lakini bado ananisumbua.
Mwambie nakuja kuongea na yeye kwanza upande.
Anasema hajalipwa sijui nini.
Sawa, hebu ni muandikie message. So guys, hebu kwanza niandike message, nimesahau sasa tena. Aya. Nani tena? Oh. Unajua umeniambia uko kwa stairs na shida, kwani umefika haraka aje?
Angalia huko.
Niko okay. Habari yako?
Yako ni mzuri. Yako ni mzuri wapi? Hmm? Mama Cynthia. Umekuwa namna gani?
Yes.
Umekuwa namna gani?
Niko poa mimi.
Uko sawa?
Niko sawa.
Okay. Yule afisa nilikutumia alikusaidia?
Alinisaidia.
Hakuna shida, hajaripoti shida yoyote kwangu.
Hapana.
Okay. So mister, namsha kichwa yako.
Unajua huku tunakaa tukiwa tumefungia.
Funga kabisa hapo.
Kunaenda aje about you? Kuna kitu wamesema? Hmm? Ama kunaenda aje?
Kuna shida kidogo, lakini tunapambana bado,
Mhm. Mhm.
kwa sababu kuna mahali nilikuwa naenda asubuhi.
Mhm.
Kuna mkubwa tulikuwa tena tukutane na yeye ili anipatie way forward, kwa sababu watu wote ambao tunaita kazi wanakataa, wanasema hiyo mission ni very dangerous.
Mhm. Mhm. Okay.
Na we pia najua si umejaribu upande wako, umeona hakuna mtu anapatikana wa kufanya hiyo mission, wamekataa wote.
Hata gari si tulikosa pesa ya mafuta, sasa tutabidi tuende na za barabara.
Tutaenda tu sasa, kwa sababu
Mm.
hatuko hapa ati tufurahishe mtu.
Mm.
Sisi tunajua kenye tunafuata, tunafuata watu ambao wametekwa nyara na ni lazima tuwapate.
Mm.
So nimejaribu kuongea na mkubwa akasema haiwezekani, hakuna maofisa ambao watapeana waende private kama hakuna pesa wanapatiwa.
Mhm. Okay. Mhm.
So mi nikaona mi nimejitolea mhanga, despite ya watu kusema sijui nini sijui nini, hakuna kazi inaendelea, pia wao nawaita hata wakuje watu lori mzima wakusaidie, lakini wanajua mtu anafika pale anatoro.
Mm. Mm. Okay.
Nimekuwa pia na ofisa mwingine alikuwa amekuja kunisaidia, lakini alikuja pale alafu akatoroka juu aliona the kind of people that you are dealing with, very dangerous people.
Mhm. We. Okay. Mhm.
So hapa ni mtu mwenye amejitolea mhanga, mwenye amejitolea kufa kupona.
Mm.
Si uliona usiku venye kulikuwa?
Mimi sitakumbuka mambo ya usiku jana. Ni ngumu.
Ni kitu hata unaweza ota naye. It is so traumatizing, especially kwa mtu kama wewe.
Baya sana. Mm.
So whoever is criticizing hapo akisema sijui nini sijui nini, my friend, ama umenilipa pesa yote kufanya hii kazi, eh?
Mm. We.
Na kama uko hapo na unajua mnanipatia pesa, sitaki pesa yako.
Mm.
Hujai nilipa na sitakai kulipwa. Mimi nakuja kusaidia Senior Dave, na langu haja sana ni kuona Senior Dave team imerudi, kwa sababu he has been a help of me.
Mm. Nimerudi. Mm.
Amekuwa akinisaidia na amewahi nisaidia.
Mm.
So I'm doing this out of kujitolea.
Mm.
So I'm not afraid and I'm not going back until I get those people.
Thank you.
So by God's grace tumeng'ang'ana, tumepata mmoja hapa na inajua ataenda kutupatia kwenye Senior Dave wako na timu yake yote.
Mhm. Huyu Junior alikuwa na hiyo simu, lazima atuonyeshe kwenye wako.
Yeah.
Mhm.
Unaona venye anakaa. Nimemuinterrogate huko kwa ofisi, huko kwa cell,
Mhm. Mhm.
na najua he's going to give us more information to where they are about, kwa sababu hatuwezi shinda tukishindilia kitu moja kila siku.
Mhm. Okay.
Hao ni watu wako hatarini, lazima tupambane na wao.
Mm. Na mbona analala?
Ni kufinywa, amka wewe.
Oh.
Eh. Mister.
Anaumia.
Mister. Mister. Simu iko wapi? Simu nani alikuwa amekupatia? You still have the phone.
Yeah.
Ulienda naye?
Yeah. Mm.
Mleta hiyo simu.
Nipe hiyo simu, director.
Mister. Nakuuliza.
Yes.
Nakuuliza wewe.
Yes.
Mwenye simu ako wapi?
Nani alikupea simu hiyo? Ama ulitoa aje simu?
Niliuziwa hiyo simu.
Ati nini?
Niliuziwa hiyo simu.
Uliuziwa na nani?
Kuuziwa?
Ndio.
Na nani huyo? Na si ulituambia ati hii simu ni yako tu nini?
Ya kutrap.
Hmm.
Si ulituambia ni mtego umetuwekea?
Nilikuwa niliuziwa na Haniel.
Tina nani?
Na Haniel.
Haniel.
Eh.
Haniel ni nani?
Hmm?
Sasa umeanza kutwist twist maneno.
Si twist maneno.
Eh? Umeanza kutwist maneno.
Twist maneno. Nasema ukweli kulingana venye.
Hebu mweke hiyo microphone hapa, apeane habari mzuri. Una twist twist maneno aje?
Si twist maneno, napeana maneno ya ukweli kulingana venye nimefanya usiku.
Eh? Eh? Angalia hapa. Eh?
Sitaki kuumia tena, nakwambia tu ukweli.
Tutaki kuumia tena.
Eh.
Utaongea kweli?
Ndio, nakwambia ukweli.
Eh?
Nakwambia ukweli wa maneno.
Simu nani alikuuzia huyo? Huyu ni nani kwako mwenye alikuuzia? Hmm?
Tunafanya tu na yeye, tulifanya tu biashara tu na yeye akaniuzia simu.
Wewe unafanya biashara gani?
Aliniuzia tu simu. Sasa mimi
Biashara ni gani unafanya wewe?
Unafanya biashara gani? Unafanya biashara gani?
Unajua
Hmm?
Siongee.
Ongea baba. Hebu angalia hapa. Unafanya biashara gani?
vitu biashara ni mingi, kama broker, tunakuwaga broker.
We. We. Broker wa nini?
Vitu mingi kama simu, vitu electronics.
Sasa uliuziwa hii pesa ngapi?
Aliniuzia tu pesa ya kutupa tu. Juu
Pesa ya
Pesa ngapi?
alikuwa desperate.
kutupa ni gani?
Hmm?
Alijua alikuwa desperate.
Pesa ngapi?
Nakuuliza pesa ya kutupa ndio pesa gani?
Aliniuzia tu 2300.
2300.
Hakuwa akijua sasa mimi simu.
Acha kutufanya wajinga. Kwa kichako ulikuwa unafanya nini usiku? Hebu tuelezee venye ulituambia jana usiku. Wacha kurukaruka maneno wewe.
Siruki maneno, nakwambia ukweli.
Mimi nitakuvunja vunja.
Hapana, nasema ukweli kulingana.
Jana ulituambia, hebu rudia statement ya jana. Na yenye umenipea huko kwa sela.
Si ulituambia hii simu ukitupatia. Hmm?
Jana nilisema
Hmm.
hiyo simu ilikuwa kama njia.
Unazunguka zunguka hapa aje? Wewe.
Nilisema hiyo simu, hapana. Nilisema hiyo simu ilikuwa kama njia ya kukutrap.
Sisi tutrapiwe.
Lakini ilikuwa tu kuongea tu juu ya kushtuka na hiyo wakati. Lakini hiyo simu nilikuwa nimeuziwa.
Kwa kichako ulikuwa unafanya nini usiku?
Hmm? Ama mlikuwa mpatane tena akupee kitu kingine? Kitu gani hiyo? Alikuwa akupee?
Unajua sijui labda mpaka tupatane sasa, tulikuwa tupatane.
So mnafanya biashara na yeye.
Ongea kitu inaeleweka.
Akipata kitu ndio ananiambia na
So mko pamoja.
hatuyuko pamoja, ni ile tu
Alikuwa ameendea nini basi usiku?
We kijana.
ndio.
Kijana.
Ndio.
Kijana. Kijana.
Hmm?
Hmm?
Tuongee.
Nakwambia ukweli.
Hmm? Young man. Hmm? Hmm?
Yeah?
Nataka mwenye simu, acha upuzi. Amka. Keti hapa, piga magoti. Piga magoti. Angalia huko. Nataka mwenye simu. Sitaki mambo mingi.
Tutuonyeshe.
Nitakuniambia story hapa sijui ya kuziwa.
Hmm?
Nitawaonyesha kwenye.
Eh?
Hiyo bodo ulisema utatupeleka.
Nitawapeleka.
Are you sure of what you are saying? Ama niende huko tena ubadilike?
Ni ukweli, ni ukweli kulingana na vile umefanya usiku.
Unajua wewe utakula chuma wewe.
Ulimwangalia jana usiku kama siku kuna kitu uko nayo kwa nguo zake alafu.
Hapana.
Nilipola kila kitu.
Mm.
Hata kulala na hizi nguo huko. Nimpatia blanketi akajifunika, nguo zilikuwa kando.
Mm. Mm.
Hmm? Nataka kurudi kwa sela. Hiyo maisha umeiona aje?
Hapana, si mzuri, nitakupeleka huko.
Tukurudisha kwa sela.
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Umepewa chakula huko? Kwa sela umepewa chakula?
Hapana.
Hmm? Hmm? Unapewa chakula huko ni kweli? Hmm? Umepewa chakula huko ni kweli? Hmm? Hmm? Huyo mwenye alikuzia simu ako wapi? Na mlipatana aje akikuzia hiyo simu? Na where did you get that money to buy that phone? You don't look money.
Alinipigia
Unakaa hiyo 2300 hapo unasema?
eh?
Hmm. Hiyo unasema 2300, wewe unakaa 2300, wewe utoe wapi? Eh?
Ulimlipa na M-Pesa ama cash?
Cash. Hizi biashara zinataka cash.
And then mbona uliwithdraw pesa zetu? Kwa nani aliwithdraw, wewe ama mwenye alikuuzia simu? Pesa zenye zilikuwa kwa bank?
Ni mimi ndio niliwithdraw na nikablock watu mara wenye walikuwa wakipiga hiyo simu.
Uliblock nani? Watu. Kuna watu walikuwa wanapiga hiyo simu.
Wenye walikuwa wakipiga, wenye hiyo simu ilikuwa ikipigwa sana.
Ndio simu yake iendi through. Hiyo time tulikuwa tunapiga. So uliblock hao watu wote.
Niliblock na manamba zote.
Na uliniambia some of contact imekuwa deleted.
Mm. Mbona ulidelete sasa?
Mliingia aje kwa M-Pesa na kwa bank?
Nilienda tu nikiguess tu miaka. Unajua una guess miaka kuanzia hivyo 96, 97, 98 hivyo hivyo. Ikaingia.
So uliingia simu ya mwenye simu. Ikaingia
Kwa pin ya simu nika withdraw. Nika withdraw pesa.
pesa ngapi?
Approximately 60,000.
Ukapeleka wapi pesa?
Mligawana? Mligawana?
Wewe ongea wewe, pesa ulipeleka wapi 60,000?
Unajua lazima
Ongea kitu inaeleweka. 60,000 ulipeleka wapi? Yes?
Songe.
Hiyo 60 niligawanisha, mashida zilikuwa mingi.
Kijana. Kijana. Hmm? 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 Piga magoti haraka. Hmm? Hmm? 60,000 ulipeleka wapi? Hmm? Ongea. Siongee. 60,000 ulipeleka wapi?
Kuna mtu alikuwa na ngori na bill, nililipa bill.
Hmm? Ati nini?
Nililipa bill ilikuwa hapa.
Bili ya nini?
Ya.
Kuna mtu wa familia alikuwa na shida ya kwa hospitali, nilimlipia bill yake, ndio anatafuta hiyo.
Ulienda kulipia mtu bill ya hosi na pesa za wenyewe za kuiba. Hmm? Na hata ukai hizo pesa. Hawakujuliza kwenye umetoa.
We. Mwenye hii simu, hebu leta hiyo simu. Eh? Ako hai ama ako wapi? Mwenye simu ako wapi?
Naweza kupeleka kwa mwenye aliniuzia hii simu. Hapo ndo naweza kufikisha mwisho.
Wewe, ongea kitu yenye ulikuwa unaongea jana usiku. Ongea kitu inaeleweka.
Nakwambia ukweli sahi kulingana na vile nimeona kwa sema. Jana nilikuwa nikiongea tu, sikuwa nimeingia ndani. Sikuwa nimeona venye maneno yako ndani. Sasa ndio nakwambia ukweli.
Hebu weka nini? Kuna namba ya mtu ambaye mnafanya naye kazi umesave kwa hii simu? Yes? Si hii simu ndio ulikuwa unatumia?
Labda kuna yenye imejipiga. Ya huyo mwenye nakwambia ninaweza kupeleka kwenye naweza mpata.
Nataka kuona zenye namba ulikuwa unapigia watu hapa.
Wewe jana usiku wako na simu, hukuona simu?
Hakuwa na simu.
Na alikuwa anatumia nini kuenda huko kwa kichaka ndivyo wapatane na mwenye alimuuzia simu basi? Hmm?
Mister, nasikia venye nakuuliza.
Ndio.
Hebu toa namba yote umewaitumia hapa kwa hii simu. Umewaipiga.
Ama pia hizo umedelete na umeblock.
Mingi ni zenye nilidelete na kublock. Hata kuziona sasa juu.
Did you see any information Anita yenye maybe sio ya Senior Dave hapa kwa simu yake?
Jana usiku nilijaribu kuangalia na namba mingi ni zenye zimeblokiwa. Hata yangu nilipata ikiwa imeblokiwa. So sijui niseme aje. Sasa mimi Kenya mimi stress zenye niko nazo tu nione mzee wangu. So akiwa utatupeleka hadi kwenye ulisema kwa boda. Sawa.
Ndio.
Unaje mkubwa, tuende saa hii. Tuende tukachukue matatu.
Lazima twende tuchukue matatu.
Hmm?
Na sijui tutaenda naye aje nani kwa matatu. Tutaenda na mahabusu aje kwa matatu. Na leo ni weekend. Amesema nini? Askari hawezi patikana na gari hakuna.
Si tufanye hivi. Atasumbua. Uliona aje jana usiku alikuwa anasumbua?
Si unajua lazima.
Nitacooperate leo, sitasumbua.
Alisumbua.
Utaenda aje na mahabusu kwa matatu? Mimi sitaenda. Utaenda na mahabusu kwa matatu? It is very dangerous. How can you do that? Umewahi wapi wewe?
Sasa tutafanyaje? Si uniambie basi.
Hiyo ni shauri yako. Mimi nimekuletea mahabusu.
Sasa sina pesa.
Utaenda aje na mahabusu kwa nini? Kwa matatu. How can you do that? I cannot try such a thing. So acha mimi nimrudishe huko. Enda utafute means of transport. Mimi siwezi kuwa na kitu kama hiyo. Wewe kama ofisa, kama wewe ni ofisa unaweza enda na mahabusu kwa matatu? Eh? Wewe. Pia wewe naona unanichezea. Unanichezea pia wewe.
Sasa tutafanyaje? Na sina pesa.
Mimi nitaachana na hii mambo yote. Pia mnanipea stress.
Sasa hatuna pesa na uliona jana before.
Mnanipea stress. Mbona mniletee stress? Eh? I'm trying my best. Naacha kazi zingine zangu.
Aki guys, support hata basi na 5K basi tutoke.
Si hakuna kitu nalipwa. Eh? Hakuna kitu nalipwa. Wewe unaniletea mambo zenyu hapa.
Si nilikuwa nimesema nimeona gari ya bure lakini mafuta ndio hatuna. Jana pesa zenye.
Sasa enda ushughulike. Mimi nitakusaidia nini sasa? Nitakufanyia kila kitu. Na mimi pia sina. Naacha kazi zangu zingine. I'm risking my job. Enda utafute pesa pia wewe.
Sawa basi.
Wacha mimi nimrudishe huko. Mimi upuzi sitaki hata wewe. Toka hapa.
Guys, ni supportini yake na kenye tu mko nacho.
Chukua vitu zako.
Lakini si, wacha kukasirika juu nitakupigia simu. Najua nitaona pesa.
Hapana. Pia mnafanya nini? Mnafanya hii kitu idelay. Eh?
Sasa si ni pesa sina, ningekuwa na pesa singeweka kwa basi ati ni.
Mnataka watu hamuna hata uweke mahabusu kwa nini? Kwa matatu in public means of transport.
Si basi tutafute pesa. We.
Sasa unaniambia utafute pesa, mimi nikutolee wapi? Enda ushughulike, toka hapa.
Guys, for your support, aki si mnifanyie hivyo. Aki leo siku ya mwisho tunafaa kufanya hii kazi. Tumekaa sana na hatujui wako aje. Na unaona ofisa amekasirika. Aki guys, you are 5 bob, you are 10 bob, please. Namba yangu iko hapo throughout kwa online. Simu ni support aka. Tuweze kuweka tuende hiyo gari basi tuweke mafuta. So guys, stay tuned guys, I love you so much.